God have mercy upon us.
Wewe, nenda kwenye mstari wewe. Unakuja unaleta kama unapeleka wapi? Kaa kwenye mstari ndio sheria.
God have mercy upon us.
Wewe jamaa usikia au? Shaka kupigwa wewe? Ah, kupasua hapa hapa hapa. Wewe nijui, ngoja. Ngoja boss, wewe kwanza ulivyokuja hapo na hiyo nidhamu yako, haupei kazi hapo. Nikishaamua upei kazi.
God have mercy upon us.
Sisi tumekuja tumependeza, tunakuja kupewa kazi alafu unakuja unapita mbali zako. Sisi chai hatujuaje nyumbani. Tuna familia zetu zina shida. Leta koma.
Lakini kaka, sutulie.
Kiongozi, kiongozi.
Mimi.
Habari?
Sawa kwema.
Safi.
Mbona ukae kwenye mstari wako?
Boss.
Habari zenu?
Salama.
Kwema. Za familia zenu?
God have mercy upon us.
Kwema kabisa. Karibuni sana. Nimewia kuwaona watu mko tofauti tofauti, mko fresh kabisa.
Na sisi tunashukuru sana.
Taratibu utakuwa hivi, nitaita mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kuangalia na CV zenu, alafu after hapo tutaendelea na utaratibu.
God have mercy upon us.
Karibu. Timamu wa mwili huko. Sawa, kazi hapo wewe tayari umepata kazi.
God have mercy upon us.
Namba 2. Uko poa. Fresh kabisa. Timamu wa mwili, akili. Basi kazi umepata. Namba 3.
God have mercy upon us.
Mheshimiwa Boy Boy. Sitakuwa na mengi ndugu yangu. Wewe kazi umepata ndugu yangu. Umepata. Namba 4.
God have mercy upon us.
Kwema. Timamu wa mwili, akili, fikra. Kazi umepata. Ehe, karibu bwana.
God have mercy upon us.
Asante, asante.
Hivi wewe kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa pesa mbili.
Pesa mbili. Na akili zako ziko hivyo hivyo kama pesa mbili.
Mi kazi naweza sana.
Unaweza. Aha. Kabla hatujaenda kwenye kuangalia CV zako, nitaka nikuulize swali, maswali kama mawili au matatu.
Sawa sawa sawa.
Hivi unaweza ukaniambia sisimizi anazaaga kila baada ya muda gani na anazaa watoto wangapi wangapi?
Niulize lingine.
Sawa. Je, machozi ya samaki unaweza ukaniambia anafananaje?
God have mercy upon us.
Boss, unaweza kuniuliza lingine hilo silijui. Lingine ni moja tu. Limoja tunakujibu hapa hapa.
Ah, lingine. Konokono anataga mayai mangapi?
God have mercy upon us.